Habari wapendwa wangu, na karibu sana sana kwenye channel yetu ya YouTube. Mimi naitwa Anna Claire Shija, kama siku zote na mara zote huwa nawaletea video mbalimbali zinazohusu maisha, maendeleo na mafanikio, lakini pia tunapeana fursa mbalimbali ambazo zitatupa mafanikio kwenye maisha kwa ujumla. Leo nataka kuongelea mawazo matano ya biashara ambayo unaweza kuyafanya kwa mtaji wa shilingi 500,000. Kuna mtu aliuliza anataka kupata mawazo mbalimbali ya biashara, yeye ana mtaji wa shilingi 500,000, lakini anasema hajui afanye biashara gani. So leo na share na wewe mawazo haya, na ukihitaji mawazo zaidi utapata kwenye kitabu changu cha mawazo ya biashara na fursa za uwekezaji Tanzania. Katika hicho kitabu utapata mawazo zaidi ya 200. Kwa hiyo utaweza kuexplore zaidi nini ufanye na mtaji ulionao. Wazo la kwanza ni la kuuza juice. Sasa mtu anaweza kusema yani juice tu hizi za kawaida niuze kwa shilingi 500,000? Hapana. Nimehesabia hapo unataka kufungua kasehemu ambako ni kakisasa kidogo, hata kama ni kasehemu kadogo, ama hata kama utakuwa unafanya kwa kudeliver peke yake, haujawa na kasehemu, lakini uwe na mashina yako nzuri ya juisa, yani ile juisa ya uhakika ambayo itakutolea juisi ambazo ziko pure, and then unakuwa na vifungashio vyako vizuri vya kisasa vya uhakika. Unaanza biashara yako ya juisi. Biashara ya juisi ina sura mbalimbali. Siku hizi kuna watu wanahitaji juisi kwa ajili ya kudetox mwili, kuondoa sumu mwilini. Unaweza ukajikita kwenye idea hiyo. Kuna watu wanahitaji juisi ambazo zinaonyesha kwamba zinaweza kwenda kuleta matokeo mazuri kwenye miili yao kwa maana ya kupungua uzito. Wengine wanahitaji kwa ajili ya kuongeza damu. Kwa hiyo juisi usiichukulie tu kana kwamba ni kitu ambacho mtu amekunywa alafu amemaliza. Nenda mbali zaidi katika biashara yako ya juisi kuonyesha faida ya ziada ya yale matunda ambayo unayaweka katika juisi hizo unazozitengeneza. So wazo la pili kwa mtaji wa shilingi 500,000 ni nguo. Nguo unakwenda kununua jumla Kariakoo, unaangalia nguo za aina gani zinaweza kutoka zaidi. Kama unajikita na wanawake, na mimi ningeshauri ufanye nguo za wanawake, kwa sababu wanawake kiukweli kwa ujumla tuna nguo nyingi zaidi kuliko wanaume. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukajikita kwenye magauni labda ya kiofisho ofisho hivi ambao mtu anaweza akavaa ofisini. Unakwenda kule Kariakoo unatafuta magauni yako, unauza, unanunua kwa bei ya jumla, unakuja unauza bei ya rejareja kupitia mtandaoni, au kama umepata frame ambayo ni ya bei nafuu ukaanza hata kwa miezi mitatu, unaweza ukaanza biashara yako ya nguo kwa mtaji huu wa shilingi 500,000. Lakini vile vile unaweza kuanza kuagiza hizo hizo nguo China moja kwa moja kwa mafunzo ambayo mimi huwa nayatoa, ukaweza kununua mzigo wako kwa gharama nafuu zaidi nchini China, na ukautumiwa mzigo huu mpaka hapa Tanzania, ukaupokelea Dar es Salaam, ukaanza kufanya biashara yako. Kwa hiyo wazo lingine ni nguo. Nguo zinaweza kuwa za kiofisi. Unaweza pia ukaamua kufanya biashara ya madera. Madera yanavalika sana jamani, madera yanavalika sana katika shughuli mbalimbali. Watu wanashindia, wanatokea, wanaendea kwenye misiba, wanaendea kwenye shughuli zile za harusi za uswahilini, watu wanavaa madera. Kwa hiyo yanavalika sana. Kwa hiyo unaweza ukaamua kwenye upande wa nguo wewe ukadili na madera, ukachagua madera yako ambayo yana maua mazuri, yana material mazuri, na ukaweka bei yako nzuri kabisa, ukapata faida. So hiyo ni idea nyingine kwenye upande wa nguo. Lakini idea nyingine ni kuuza mikoba, handbags. Handbags. Unaweza ukaamua kabisa ukajikita kwenye swala la uuzaji wa handbags. Unaweza ukauza handbags ambazo ni mpya, Na kama ninavyosisitiza kwamba nafundisha namna ya kuagiza bidhaa kutoka nchini China, unaagiza wewe mwenyewe handbags zako nzuri kabisa quality, zinakufikia Dar es Salaam. Kama uko mkoa nje ya Dar es Salaam, utatoa kutoka Dar es Salaam ufikishe huko mkoa ulipo, tutazungumza. Kwa hiyo kama unahitaji kujifunza, unaweza kujifunza. Kwa hiyo handbags unazionyesha, una display vizuri katika kutoa matangazo yako, unavaa, unaonyesha handbag imekaaje ili ukubwa wake uweze kuonekana, unaonyesha pia ndani handbag ikoje, unaiadvertise handbag yako, inaweza kupata mteja, mtu anaona value ya ile handbag. Lakini pia kwenye upande wa handbag hizo ni mpya, unaweza kaamua ukauza za mtumba. Yako mabeli ya mtumba ya handbags ambayo unakuta yanauzwa shilingi 300,000. Kwa hiyo kwenye hiyo 500,000 bado unakuwa umebakiwa na shilingi 200,000 ambao unaweza ukaitumia kwa gharama za matangazo na mambo mengine kuhakikisha kwamba ule mzigo ulionao unaweza kupata wateja. Idea nyingine ni kuuza nguo za ndani, nguo za ndani za wanawake, nguo za ndani za wanaume, lakini hapo hapo ukauza na soksi za watoto, za wakubwa, ukachanganya, ni vitu ambavyo vinaendana. Kwa mtaji wa 500,000 kwa nguo za ndani una uwezo wa kuuza, wa kuwa na mzigo mkubwa sana, na ukipambana nao unakuwa ndo mtaji wako unazidi kuongezeka zaidi na zaidi. Sasa hivi tumerahisishiwa kutokana na ukuaji wa teknolojia, tunaweza tukatumia teknolojia, tukatumia mitandao ya kijamii kuonyesha bidhaa zetu, kufanya biashara. Kwa hiyo na wewe unaweza ukatumia fursa hiyo kutumia mitandao ya kijamii kutangaza biashara yako na kujitafutia wateja. Idea ya mwisho kwa siku ya leo ambayo ningependa kushare na nyinyi ni idea ya viatu. Viatu viko vya aina nyingi. Unaweza ukaamua kujikita kwenye viatu vya wanawake, lakini vya wanawake pia ni vya aina nyingi. Kuna viatu vya ofisini, kuna viatu kwa mfano sandals ambazo watu wengi wanapenda kushindia na kutembea. Kuna viatu ambavyo ni simple vya flat shoes. Kwa hiyo wewe unaweza kaamua hata ukajikita kwenye flat shoes, kwa sababu unajua flat shoes zina wavaaji wengi kuliko high heels. Au ukaamua kujikita kwenye high heels lakini zilizofunikwa za kiofisi, unaweza ukaamua kufanya hivyo. Lakini vile vile unaweza kuamua kwenye upande wa viatu, wewe ukadili na viatu vya shughuli za sherehe ambazo ni sandals, ambazo ziko za kisherehe sherehe, zina ming'aro ming'aro, bibi harusi anavaa, mtu anataka kwenda kwenye shughuli fulani ya usiku anavaa. Kwa hiyo unaweza ukaamua pia ukachagua kategori ya aina ya viatu vya kuuza. Vile vile unaweza ukaamua kuuza viatu vya kiume vya kiofisi, ukaviuza na ukaweza kupata wateja. Unaweza pia ukaamua kuuza raba, sneakers na vitu kama hivi, ukajikita yani wewe ni raba kama za mazoezi, zingine za kutokea, vijana wanavaa wa kike na wa kiume, wewe ukawa ni mtu wa raba. Kwa hiyo pia kwenye viatu kuna choices mbalimbali kwa upande wa viatu vipya pamoja na upande wa viatu ambavyo ni vya mtumba. So I hope haya mawazo yatakuwa yamekusaidia. Kama na wewe mwenzangu mtazamaji una mawazo ya ziada ungependa kushare na sisi, tafadhali naomba uweke komenti yako hapo, na kama hii video imekupa mwanga, basi naomba uweke komenti yako hapo, tuambie umeipata hii video kutokea wapi, umeionea kutokea wapi, mkoa uliopo au nchi uliopo, tuwekee hapo kwenye comment. Nawakaribisha sana wale ambao mnahitaji vitabu. Nina vitabu vitano ambavyo vyote kwa soft copy unavipata kwa shilingi 20,000 pekee. Wale wanaohitaji mafunzo ya namna ya kuagiza bidhaa nchini China, wanataka kuanza biashara, hawajui waanzie wapi, tafadhali wasiliana na mimi kwa namba nitakayoacha kwenye description box. Nawakaribisheni sana, asante kwa kutazama hii video na tutaonana tena kwenye video inayofuata. Mimi siku zote nawatakia mafanikio. Bye.